BMG pamoja daima.
Mkoa huu kama ilivyo mikoa mingine una shughuli nyingi za uchimbaji madini, lakini kwenye mkoa huu wa Mwanza hatuna migogoro mingi, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya wanasimamia vizuri. Na kwenye wilaya hii ya Misungwi yako maeneo mbalimbali dhahabu inachimbwa na biashara inafanyika. Tunafurahi tunapoona mapato ya serikali yanapatikana, tunafurahi tunapoona utulivu kwenye sekta unakuwepo. Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sisi aliyotuteua alituambia tukafanye mambo makubwa mawili kwa wachimbaji. La kwanza, tukawapatie maeneo ya kuchimba wachimbaji wadogo wa Tanzania. Watanzania hawa kwa miaka mingi walikuwa wanaona madini yanachimbwa na wageni, halafu wao wanageuka kuwa wasindikizaji. Mheshimiwa Rais anataka nyie wa Tanzania mshiriki kwenye uchumi wa madini. Ndio maana tumepewa wajibu wa kuwatengea maeneo ya kuchimba, lakini muhimu sana tuwafanye wachimbaji wadogo nao wawe kuwe, watoke kwenye uchimbaji mdogo waende kwenye uchimbaji wa kati, baadaye wawe wachimbaji wakubwa. Hiyo ndiyo kiu ya Mheshimiwa Rais wetu kwenu ninyi, na ndio maana tumekuja hapa leo. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza hapa kwa sababu ya muda, na sisi tumesafiri kutoka mbali kuja kuambieni haya aliyoyasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Aliyoyaeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio utaratibu, lakini nataka niwaambieni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ninyi watu wa Misungwi, watu wa Shilalo, watu wa Misungwi, watu wa Shilalo, mimi nisingekuja hapa kama nisingealikwa na mbunge wenu Mheshimiwa Kitwanga. Mheshimiwa Kitwanga pamoja na uzoefu wake mkubwa kwenye masuala ya kisiasa na usimamizi wa watu, mimi ni kaka yangu, ananifundisha mengi, ananielekeza mengi. Yeye anachotaka ni kwenye eneo lake, kwenye jimbo lake, watu wafanye kazi, watu wasisimame kazi, watu wapate pesa, watu wachangamke. Mheshimiwa Kitwanga anachotaka mkipata hizo pesa zitumike kubadilisha maisha yenu. Watu wajenge nyumba nzuri, wasomeshe watoto wao. Olonke, kama hujaoa ukaoe, na mahali ulipe usioe kwa mkopo. Uyo ali na nkemo mo olotaka kutwala babere atwale babere kwa sababu ali najue hela. Mheshimiwa Kitwanga ni mtu ambaye ajenda yake kubwa, Kitwanga oye, ajenda yake kubwa ni watu wake wa hapa Misungwi na hasa watu wa Shilalo. Niwaombe, unganeni na mbunge wenu, achaneni na maneno madogo madogo, achaneni na siasa za watu. Hapa Shilalo shughuli lazima ziendelee. Rais Magufuli anataka Watanzania wenye nguvu ya kufanya kazi wafanye kazi. Hivi rais anaposema hapa kazi tu, si ni hizi kazi? Na wakati wote anasema Watanzania mkachape kazi, na watu wa Shilalo mnachapa kazi, na sisi serikali tunataka Watanzania wanaochapa kazi. Mkipata fedha hizo fedha kwanza mlipe kodi ya serikali. Niwaombe watu wa Shilalo, kama kuna mtu anatorosha madini, ninyi mtuambie tushughulike naye. Mkiona mtu ana dalili yoyote, noloya yako peja kamfuko, tuambieni kuna mtu hapa anataka kutorosha madini, huyo tutashughulika naye. Tunataka mlipe kodi. Mkilipa kodi, kodi hiyo itumike kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu, kodi hiyo itumike kujenga barabara, kodi hiyo itumike kununua madawa kwenye hospitali, kodi hiyo itumike kuwafanya wakina mama wajifungue kwenye zahanati nzuri. Na kazi hiyo wa kuifanya ni sisi wa Tanzania na watu wa Shilalo kwa kufanya kazi. La nne na la mwisho ambalo nataka kumalizia nalo, kwa kuwa mnaendelea na kazi hapa, iko migogoro ipo, niwaombe wachimbaji, pendaneni, acheni fitna, acheni kuzushiana maneno, acheni kusingiziana. Nimefika hapa nimewaona watu wengi mmegawanyika kwenye makundi, wako wa kundi la nani, wako wa kundi la fulani. Hapa hakuna mwenye kundi, kundi lenu ni moja, ni kundi la Dr. John Pombe Magufuli, na kazi yenu ni kuchimba.
Rais anayewapenda Watanzania anataka ninyi mbadilishe maisha yenu. Achaneni na siasa ndogo ndogo, mwachane na majungu na maneno madogo madogo, fanyeni kazi. Hii rashi ni rashi mojawapo inayofanya vizuri mkoa wa Mwanza. Hii rashi haina leseni. Kazi yangu mimi ni kuwapa leseni nyie. Hivi nitawapa leseni kila siku mnanyukana maneno maneno? Na mmoja, wewe ni waziri, watu wana maneno maneno pia pia pia, utawapa leseni? Tutawapa leseni, lakini haya mambo yanakwenda hatua kwa hatua. Hatuwezi kutoa leseni bila kujua wakina nani wako wapi. Mimi nimekuja na mkurugenzi wa leseni kutoka wizarani. Yuko wapi bwana? Huyu hapa. Mdogo mdogo ndo anagawa leseni zote nchi nzima. Nimekuja na afisa madini wa mkoa, yuko wapi? Mahobe. Huyu hapa. Wote hawa kazi yao ni kututayarisha leseni ili tuweze kuwapatia hatua kwa hatua. Utaratibu utakaowekwa na serikali hapa una nia moja: ya kwanza kudhibiti mapato ya serikali. Nia ya pili ya utaratibu utakaowekwa ni kuleta amani hapa. Tusingependa kuona mheshimiwa mkuu wa wilaya kila siku anakuja huku kuhangaika na watu wanagombana. Pendaneni, simamianeni. Wale mliopewa jukumu la kusimamia, simamieni. Na sisi tutakuja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, ya wilaya, itaweka utaratibu mzuri, kila mtu apate haki yake. Kama kuna mwenye shamba apate haki yake, kama kuna mwenye duara apate haki yake, kama kuna mama ntilia apate haki yake, kila mtu apate haki yake. Ukirudi nyumbani usiende unamnung'unikia mtu kwamba huyu ameninyonya. Hatutaki kunyonyana. Niwaombe muwe watulivu. Mimi na mheshimiwa mkuu wa mkoa tumeshatoa maelekezo, shughuli zianze. Ulolenaka duara na wale wenye mashamba ni waombe mlioko hapa, mzungumze na ofisi za serikali. Serikali inapokuja kuweka utaratibu, wote wafuate utaratibu. Asitokee mtu anagawa maduara bila kamati ya ulinzi na usalama kujua. Asitokee mtu anaanza kuhangaika na kuwaonyesha watu sehemu mpaka wewe mwita afisa madini tunataka kugawa eneo. Mtasimamiwa vizuri, na yale maduara ambayo yanahatarisha yote tutayakagua. Yale ambayo hayako salama kwa watu wetu lazima tulinde uhai wenu. Kwa hiyo niwaombe mfuate utaratibu wa serikali, na sisi kazi yetu ni kuwahudumia nyie, na sisi kazi yetu ni kuwasimamia nyie ili muweze kubadilisha maisha yenu.